So, welcome once again. And Dicken and I are going to be sharing on a fascinating topic, the topic of God and the two worlds, and the two worlds of formless and form. But today we are going to more talk about the two worlds of spiritual and psychological. And I wanted to define again, once again, when we're talking about spiritual, we're not talking about spiritual. We're talking from spiritual. There's a big difference. And in 3P, there is also a big difference in that. And that is one of the reasons Dicken and I are working together, is because we are not talking about something. We know we don't really understand the about something, except we love to explore it. And as we explore it, it reveals itself on a deeper and deeper way. So when we talk about spiritual, it's not just talking about God. That's not good enough. Not about Jesus. From the Christ consciousness. That is the spiritual. And often in the way we define it, we talk about a positive feeling, the feeling inside of you. So that's the spiritual part of it. The psychological.
Are you going to let him translate?
Pardon?
Are you going to let him translate, Harry?
Oh, right. Sorry. I got caught up in my head.
No, that's fine.
No, thank you, Dick. That's correct. I'm sorry. I got caught up in Harry's head. Yeah.
It's okay. Yeah. So siku ya leo tutakwenda kuzungumza juu ya dunia mbili, dunia ya kiroho na vile vile dunia ya kimwili. Na wakati tunaposema ya kwamba dunia ya kiroho, tunazungumzia kuhusu roho ndani yako wewe mwenyewe.
So that's the spiritual. The psychological is that you think.
Na tunajua ya kwamba kisaikolojia au kimwili kila mtu anawazaka, iko na ile ability ya kuwaza.
And so today we're going to try to explain to you how those two worlds are one, and also to answer the question, if I think God is great, that's spiritual, why am I sad? That's psychological.
Na leo tunaenda kuangalia namna gani hizo ulimwengu mbili namna gani zinatumika pamoja. Na mara mingi napenda kuuliza swali hili, kama nina imani na Mungu, kwa sababu gani nina huzuni ndani yangu?
So with that is my explanation of how I wanted to describe to you the connection between God and the two worlds, the spiritual and the psychological. In my favorite word in Christianity, unity. That is what we are looking for, unity in common feeling.
Hiyo ni kidogo nilitaka kuzungumuza kuhusu dunia mbili, dunia ya kiroho na dunia ya kimwili, namna gani vinaungana pamoja, na hiyo njo inaleta umoja, kwa sababu tunaangalia sana kwa ajili ya umoja.
And you and Dicken, like myself, are explorers in these two worlds. And as we become clearer and clearer, we share and help other people.
Na mimi na Dicken tunakuwa kama vile watafiti wa kufanya utafiti kwa ajili ya hizi dunia mbili, na wakati fulani tunapovumbua vitu fulani, ni lazima tupate kuviongea pamoja na watu wengine.
And as usual, I can say a thousand more things, but I think it's your turn, Dicken.
Thanks, Harry. I first heard Sydney Banks talk,
Mara ya kwanza niliposikia mafundisho ya Sydney Banks
on the second day,
na vile vile nikasikia siku ya pili,
God's Spirit filled me so fully that I disappeared.
Na nilijisikia kabisa, ilikuwa mafundisho ilikuwa na nguvu ya uwepo wa Mungu ndani yangu.
There was nothing but love.
Hakukuwa kitu kingine kikubwa kama vile upendo,
There was nothing but awareness.
na hakuna kitu kingine nilijifunza sana kama vile tahadhari au dhamiri ambayo inajua namna gani ya kufanya angalisho ya maisha yangu.
My mind was pure.
Na hapo akili zangu zilianza kufunguka,
It felt like the descent of the Holy Spirit into me and filling me up with love.
na mafundisho hayo yalinisaidia sana, nikajisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu na ikanijaza moyo wa upendo.
Can you see this?
Unaweza kuona hii.
I did this line, and everything above the line is formless and spirit, and everything below the line is form, matter.
Na unaona jinsi nafanya hii mstari katikati ya hii maandishi mawili. Hapa kuko spiritual heaven na huko physical na earth. Sasa hivi vyote vitu ambavyo viko huku chini, hivi ni vitu ambavyo viko vya kimwili, unaweza kuviona, lakini hivi vyenye viko huku juu ni vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho yetu.
This is the miracle that Harry and I are talking about.
Sasa hii ni muujiza mkubwa ambao mimi na Harry tutakwenda kuzungumuza kwa siku ya leo.
That spirit descends into the physical and creates it.
Ya kiroho inakuja kuambatana ya kimwili na namna gani inavyotumika.
So the principles are three ways of talking about spirit, about God. This is God, this is human.
Na ili somo ukiangalia hapa juu tunazungumza sana juu ya Mungu, na hii ya chini inazungumza sana juu ya mwanadamu.
God's mind, God's consciousness, and God's thought.
Hapa kuko Mungu, akili, dhamiri.
God's mind, the source of all creation.
Akili ya Mungu ndio chimbuko la kila kitu chochote ambao kimeumbwa.
God's mind is an intelligence that knows how to create everything in the universe.
Akili ya Mungu ni akili kubwa ambayo inajua kuunda au kucreate kila kitu ambayo tunaona hapa ulimwenguni,
It created you and I.
na ndio imekuumba wewe na mie pia.
God's consciousness comes into the physical so that we can be aware of life.
Na dhamiri ya Mungu imekuja ndani yetu juu ya kutuamusha ili tupate kujua nini ambayo inayoendelea.
It's a divine gift that we can be aware so that we can talk to each other. I can see you, I can hear you, I can feel my body.
Hii ni dhamiri ya kiroho ambayo tumepewa, ambayo inaweza nifanya mimi nikuone, nijisikie na nipate kusikiliza na kadhalika.
God's thought creates all of our mental activities so that we can live and experience life.
Mawazo ya Mungu njo inaunda maaktivite zote ambazo tunazozifanya katika maisha yetu.
So here's the psychological.
Sasa hii hapa chini ni vitu ambavyo viko psychologic au kimwili.
We think always, we feel, We feel
Tunawaza, tunawaza, Tunajisikia
and we act.
na tunatenda sasa au kufanya.
All human beings think and feel and act.
Kila mwanadamu yoyote anawaza, anajisikia, kisha anatenda au kufanya.
Because of God's gift, mind, consciousness, and thought create everything we think and feel and do.
Kwa sababu ya hii zawadi ya akili ya Mungu ambayo tumepewa, ndio inafanya sisi tuwaze, tujisikie na tutende kila kitu.
When we fill our personal mind up with a lot of thinking,
Wakati tunajikuta ya kwamba akili zetu zimejaa mawazo mengi
our mind becomes closed.
na akili zetu zimekuwa kama zimefungwa hivi,
And we don't feel the Spirit coming into us and creating love.
hatuwezi kusikia roho inakuja ndani yetu ili tujisikie upendo,
Whatever we think we're going to feel.
kwa sababu kila kitu ambao tunachokiwaza ndio tunachojisikia ndani yetu.
When our minds are free of thought and open,
Lakini kama akili zetu hazina mawazo na akili zetu ziko wazi,
the Holy Spirit comes into us and fills us up, and we feel love.
ni lazima Roho Mtakatifu akuje akae ndani yetu ili tufanye nini? Tuanze kujisikia upendo.
So when we have a quiet mind, a full heart, then we act with love, kindness, and forgiveness.
Na wakati tunapokuwa na dhamiri safi, tunajisikia vizuri, hapo tunatenda katika njia ya upendo, amani na furaha.
They say in biblical teaching, as above, so below.
Katika mafundisho ya Biblia nasema ya kwamba yenye unajisikia hapa juu ndio itaonekana na hapa chini.
When we are in harmony with God,
Wakati ambapo tuko na uhusiano mzuri na Mungu,
our minds are quiet and open,
akili zetu zinakuwa kimya na zinakuwa wazi,
our hearts fill with God's love,
mioyo yetu inajisikia upendo wa Mungu
and we're able to act with love and kindness.
na tunatenda vitu kwa upendo na vile vile kwa wema.
If we don't understand how this works,
Kama hatujaelewa namna gani hii inavyotumika,
we get caught up in a lot of negative thinking,
tunashikwa na mawazo yetu ambayo inawaza vitu vingi,
and that creates our psychological suffering.
na hiyo sasa njo inakuundia souffrance yetu ya kimwili.
So both Sydney Banks and Jesus taught us to recognize this as thought so that we can let it go and be filled with Spirit. That's called forgiveness.
Sydney Banks pamoja na Yesu Kristo walitufundisha ya kwamba wakati tunatambua ya kwamba tumeshikwa na mawazo yetu, ni lazima tuache ile hali iende ili tupate kujisikia upendo, msamaha na amani ndani.
3P in Africa, with the help of the pastors, Dicken and I and David, we will throw a global Nakivale conference on God and alcohol if you will help us to organize it.
Mimi na Dicken na David pamoja na nyinyi na waomba kama munataka, tunaweza fanya conference mkubwa sana ambayo inaelekea mambo ya ulevi hapo Nakivale. Kama munakubali tuungane pamoja.
But we will have to work together, not
Tuko pamoja, tuko pamoja kabisa.
We are together, we are together for sure.
It will be very successful and we could have thousands of people.
Na hiyo tunaweza faulu kama tunatumika sisi wote pamoja kama kundi moja, tunaweza kusaidia maelfu na maelfu ya watu.
And some listening on their cell phones and others in attendance.
Na wamoja wanaweza participate jinsi muko na wengine wanaweza kujiunga hata kwenye simu zao.
And if it is the biggest problem in Nakivale, it is our job to help.
Sasa kama hiyo ni shida kubwa, ulevi Nakivale, mbona njoo kazi yetu sisi wote pamoja kufanya sasa.
So let's do it.
Tunaweza kufanya hivyo sisi wote.
Are we in agreement?
Je, tumekubaliana?
Ndio.
Yes.
Ndio, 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 ndio.